Yes, hello Tanzaniano on the MRC, nite mwanasheria kutokea huko Uswahilini, Vida Mswahili kule Instagram. Napatikana hivyo, unaweza ukanifollow kwenye akaunti yangu ni Vida Mswahili, inakuwa vyedi zaidi. Sasa sielewi kwamba ni mafanikio ya Mama Amina ndo yamemfanya Toto Badi kuwa hapa alipokuwa. So kama uliweza kutembelea kwenye Instagram ya Marioo kwenye sehemu ya Insta story pale, kuna kitu ambacho aliweza kushare na sisi ya kinamuonesha Marioo yupo kwenye mjengo mkali sana akisafisha swimming pool. Sasa zani chini chini ambazo zinazosemekana kwamba hicho kipande ambacho unachokiona hapo Marioo akisafisha hiyo swimming pool, kwamba huo mjengo ndipo anapoishi Marioo. Sasa hapo alituandikia kwamba day off home chilling. Sasa Marioo anaonekana kwamba yuko nyumbani na amechill na vitu kama hizo, kwamba anakaa kwenye mjengo expensive kidogo. Sasa watu wakawa wanauliza ni Mama Amina ndo imefanya Marioo kuishi maisha haya ama ni hustling zake ambazo anazopitia. So kuna video nyingine inamuonesha kwamba yuko kwenye ndani ya mjengo wake huo sasa akiwa anaangalia TV na vitu kama hizo. So ni kitu kizuri kwa Marioo. Mimi nampa ishara za nguvu kwa sababu tunajua hivi sasa ndugu yetu anamiliki pia BMW, na akiwa anaishi kwenye mjengo kama huu, basi tunaona kwamba muziki unalipa kweli. Kwa kile ambacho kinasemekana kwamba muziki una pesa, basi ni kweli, na tunaomba wazidi ndugu zetu kufanya mazuri sana kwenye huu muziki wa Tanzania. On the MRC ilikuwa ni Mswahili. Hivi vilikuwa tu ni rasha rasha ambazo nimeamua nikuletee leo ndani ya Bona Story. So hicho ndo ambacho Marioo ameweza kushare na sisi huko kupitia page yake ya Instagram aliweka huko kwenye Insta story. So ishara za nguvu kwa Toto Badi Marioo kwa kitu kikubwa, kwa sababu tunaona amepitia hustling nyingi sana huyu jamaa, unaelewa hizo eh? Kutoka kwenye ufundi gereji mpaka kufikia hapa alipofika ni kitu kizuri. So tunatoa ishara za nguvu kwake na ishara za nguvu kwa management yote ambayo inamsimamia kijana, kwa sababu tungeona sasa hivi unajua kuna zile watu wengine wanapata pesa wanaishia tu kununua magari, lakini sehemu wanazoishi kidogo ni zina changamoto za namna moja ama nyingine. So on the MRC ilikuwa Vida Mswahili. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kushare, kucomment na kulike pia. Mwanasheria hapa anazungumza kama mwanasheria kutokea Uswahilini. Aye.